Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu awabariki na nguvu za Mungu ziendelee kwa pamoja nanyi. Ikiwa uko katika shida, pole sana. Ikiwa ni msiba, pole, sababu Mungu wetu ndiye mfariji mkubwa. Tunakuja kuongelea madhara makubwa ya kushindwa na jaribu la nini? La utasa, alafu unajikuta unaanza ingia katika hali za kujitafutia kwa kingufu. Wakati unakuwa katika hali ya hiyo jaribu ya utasa, unajikuta uko unapiganisha kukingufu kusudi upate mtoto. Kwenda kwa hospitali sio vibaya, lakini unapotafuta kwa njia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, bafumu, jua pale uko unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwenda kwa bafumu, utafika kwa bafumu ndio unaenda ulizisha, shangazi atakutuma uende ulizishe, utakutana na mwenzako anakuambia uende uliza. Na zaidi sumu kubwa, unakutaka wamama wa kanisani wako wanaongozana kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna maajenti wa shetani wako kanisani, wamama ambao wanajua kuongoza wengine. Hata ndoa ya mtu ikimshinda, unakuta kuna mama anayeongoza mama mwingine kwenda kumpatia dawa ya kienyeji japokuwa iko kanisani. Ole wako mama, kama uko mtu ambaye uko mshawishi wa kushawishi watu kwenda kwa wafumu katika ulimwengu wa giza, kutafuta hali yoyote ile ambayo inaweza kuwa usaidizi kwa maisha ya binadamu kuliko kumsogelea Mungu. Hali hii ya utasa inakuwa inasumbua sana. Ni kweli inapashwa kusumbua, sababu kuzaa zawadi yetu yenye Mungu anakuwa anatupangia shie mama, bababa na bamama wa ama ndoa ni nini? Ni kupata zawadi ya mtoto. Lakini kama hujaliwe neema ya kupata, piga magoti, omba Mungu, omba Mungu, lia kwa Mungu kama vile huyu mama Ana alivyofanya. Lakini usijaribiwe kwenda kwa wafumu. Ikiwa uko Mkristo na unataka siku moja umuone Mungu, usiende kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta hali ya uzazi. Bamwa bananguka katika mtego ya kwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta huko watoto, alafu unazala, utajikuta unazala paka, unazala nyoka, unazala kitu kenye kiwezekane kitakusumbua mu maisha mpaka siku kitakuua, ama hakitakufalia kitu, atakuwa mtu wa kufarakana au hakukorogana, ambaye hautapeleka hata kanisani siku moja, sababu hata kukubalia, sababu ulimtosha katika ulimwengu wa giza. Mungu akusaidie sana. Tunaona kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza na mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Unaona, alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake, akamwomba Mungu akalia sana. Na ukiendelea utaona namna gani alilia mbele ya kuhani. Kuhani akamwambia, mama umelewa, lakini mama akamwambia, mimi nina uchungu moyoni mwangu, uchungu mkubwa sana kwa ajili ya kukosa mtoto. Lakini baada ya hapo alipomtolea Mungu naziri, akasema, Mungu kinipa huyu mtoto nitamkutolea, nitamutoa kwako, wembe hautapita kichwani mwake, nitamutoa kwako. Nyuma ya hapo mama alipata ujauzito na akazala mtoto Samueli ambaye alikuwa baraka kubwa sana katika taifa la Israeli, sababu alikuwa mtoto kutoka kwa Mungu. Wakati unazala mtoto ambaye anatoka kwa Mungu, huyo mtoto anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, anaweza fanya vitu vya kuonekana vyenye vitakupatia wewe peke sifa na furaha, lakini huyo mtoto wa kutoka kuzimu atakupa kwanza huzuni kubwa hapa duniani, atakuwa anafanya vitu vya ajabu, ni wa kupiga wenzake kumasomo mpaka gisi atakia toka njo jambazi mkubwa, njo wa kuua watu, sababu ni mtoto alitoka kwa ibilisi. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni mateso utakayopata hapa duniani, na usipotubu mwisho utakosa na mbingu. Kama hautatubu jinsi ulienda kwa waganga kutafuta hali ya uzazi, utakia pata shida. Mungu akusaidie sana na Mungu anisaidie. Ya pili ambayo ina zambi kubwa nyingine ya pili utaingia, utajikuta unaingia katika zambi ya kwenda kuzini na waume wengine nje ili uweze kupata mtoto. Unaona? Unaenda zini nje kusudi upate mtoto. Mungu akusaidie sana, usiwe mwenye kujipigania kwa hizo njia. Ya kwanza ni kwenda kwa waganga wa kienyeji, wa pili ni kwenda katika hali ya uzinifu, uzinzi wa shirati ili uweze kupata mtoto. Kwa hiyo hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Na kuja kukuambia hizo ni mojawapo wa dhambi ambazo Zitubu haraka sana kabla parapanda haijalia. Zitubu haraka sana kabla Yesu hajakuja, hajarudi, kabla wewe hujafariki, sababu ukifa katika hizo zambi hakuna mbingu ambayo utaingia ndani. Hakuna mbingu ya watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta maisha ama uzazi. Hakuna mbingu ya wazinifu. Wewe unayezini ili upate mtoto, hakuna mbingu yako, isipokuwa kama tu utakuwa umetubu na kubadilisha maisha, na Yesu atakuhurumia. Kwa hiyo hata wewe unayeshawishi mtu hivi unakosa mtoto, kuja nikuoneshe, kamata hii dawa, tia huku, fanya hivi, tia chini ya kitanda, tia chini ya kuse, kulisha bwana hivi na hivi. Wewe ambaye uko na shauria watu kwenda kumadawa ya kienyeji, kwa waganga wa kienyeji, madawa za asili asili, ingiza hapa, fanya hivi, uko na ole sana katika ufalme wa Mungu. Tena unakuta wengi ni wamama wa kanisani wanaofunza watu kwenda katika wafumu, wanaoletea watu madawa. Ole wako. Hata Marekani huku manchi za Ulaya unakuta dawa zinapostiwa zikija huku ili ziweze kumaliza watu. Zingine ni dawa za mapenzi, zingine ni dawa za kuweka wapi ili wabwana wasiseme tena. Hayo yote ni ole. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana wewe ambao unatumia madawa kwa kupatia mume wako, wewe ambao unatumia kwenda kwa waganga wa kienyeji ili upate uzazi, wewe ambao unaenda kuzini ili upate watoto. Hiyo yote ni ole, na tubu haraka sana kabla Yesu hajakuja ama kifo akiyakuangukia ghafla. Tubu na utengeneza maisha yako, sababu ukifa katika hiyo hali hakuna mbingu yako. Acha Mungu wa mbingu akubariki na Mungu wa mbingu akunenee mema na akuwezeshe kuacha na kutubu kabla hujatoka katika huu ulimwengu. Barikiwe sana na Mungu akutie nguvu uweze kubadilika na kutubu. Kama hujatubu, ambia Mungu akuhurumie na kusamehe, na damu ya Yesu iko tayari hapo kukusafisha. Amen.